Alhamisi hii serikali ilikanusha vikali tetesi za kufilisika na kusisitiza kwamba inachokabiliana nacho ni hali ngumu tu ya kifedha.
If revenues are not forthcoming, it's not forthcoming. That doesn't mean government is broke.
Hata hivyo, hali hii ya kifedha inatishia kuyumbisha shughuli katika serikali za kaunti, kwani baadhi yazo tayari zimeathirika. Kaunti za Busia, Kilifi na Kericho zimetoa ilani za kuchelewesha mishahara ya mwezi Februari. Ni hali inayosemekana kusababishwa na kucheleweshwa kwa mgao wa fedha kutoka kwa serikali kuu.
Counties are facing a tight financial crisis 3 months to the end of the financial year 2017-2018, as we have received about 33% of the expected 75% disbursement to date.
Kwa mujibu wa baraza la magavana, kaunti 20 zinakabiliwa na hali ngumu zaidi ya kifedha, kwani zimepokea chini ya asilimia 25 ya mgao wao. Kaunti 24 zimepokea takriban asilimia 45 na ni kaunti tatu pekee ndizo zimepata mgao wa zaidi ya asilimia 50 kutoka kwa hazina ya kitaifa. Nyingi ya fedha hizi zikitumika kugharamia shughuli za kila siku kwenye kaunti hizi.
As it stands, the county governments are stuck with huge pending bills running to the tune of about Kenya shillings 99 billion.
Kaunti zote 47 zimetengewa shilingi bilioni 302 kama mgao katika mwaka huu wa kifedha. Ila sasa hali huenda ikawa ngumu zaidi, kwani serikali inapania kupunguza kiwango hiki kwa takriban shilingi bilioni 18.
Ya kaunti isiguzwe, kwa sababu ikiguzwa umeguza wananchi.
We are trying to see how we can engage the national government and have a discussion on how we simplify the procedures for transferring funds from the national government to the county government as required by the Constitution.
Kando na kuwayumbisha wafanyikazi wa kaunti kwa kuchelewesha mishahara yao, hali hii iwapo itaendelea itaathiri pakubwa utoaji huduma muhimu kwa wananchi kama inavyokusudiwa kwenye sheria za ugatuzi. Patrick Igunza, Nipashe Wikendi.